إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. عباد الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فهي وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Sote tunafahamu tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani imetuingilia, ni kuinua mikono kusema alhamdulillah, na masiku yanasonga. Hivi sahihi maneno tunayoyazungumza ni maneno ya kuwa twaingiliwa na kumi la mwisho. Kumi la kwanza tumeiaga, kumi la pili twaiaga, sahihi twaingiliwa kumi la mwisho. Na kumi la mwisho ndo kumi bora kuliko hizi kumi mbili. Labda wewe ulikuwa Ramadhani ilipoingia ulikuwa ukichezea tangu Ramadhani ianze mpaka leo Ramadhani ya 19. Ramadhani ulikuwa ukichezea. Basi hakikisha haya masiku 10 usiyachezee, kwa sababu ndo masiku 10 bora. Ukayachezea haya masiku 10, wewe uko katika hasara kubwa. Bali Ramadhani tangu ianze ulipokuwa ukiichezea ni vile vile umepata hasara. Lakini masiku 10 kama haya yasikupite. Labda ulikuwa ukiichezea Ramadhani ulipoingia Qur'an hujishughulishi nayo, swala za usiku hujishughulishi, swala za tarawih zinakupita, swala za faradhi zinakupiga chenga, swala ya alfajiri, especially swala ya alfajiri inakupiga chenga. Basi hakikisha haya masiku 10 ambayo twayakabili zisikupige chenga. Usiifuate nafsi, kwa sababu nafsi daima ni yenye kukuamrisha pabaya. Inna nafsa la ammaratun bisu, nafsi daima ni yenye kukuamrisha pabaya. Yaqulu Allahu ta'ala: Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Hakika Muhammad, tumekuteremshia wewe Lailatul Qadr, the night of power, usiku wa cheo. Jambo gani inakujulisha ewe Muhammad hii usiku wa cheo ni gani? Mtume ambiwa Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Huu usiku wa cheo, the night of power, khairun min alf shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Ukaupata ule usiku, basi unaandikiwa katika akaunti yako ni kama wewe ulikuwa unafanya ibada, uko ndani ya ibada miezi 1000. Wewe unaandikiwa umefanya ibada miezi 1000. Je, ni usiku wa kuchezewa? Je, ni usiku wa kufanya upuzi? La, si siku ya kufanya upuzi. Si siku ya kuchezewa, kwa sababu ni usiku ambayo Qur'an imeteremshwa. Qur'an ilivyokuwa ikimshukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam haikumteremkia mara moja. Mwanzo Qur'an iliteremka in portions. Ikiwa kuna tukio limetokea, ayati za mshukia Mtume. Kuna tukio limetokea, ayati za mshukia Mtume. Yani ikiwa kuna matukio ndo Qur'an inamshukia Mtume. Wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukth. Tumeiteremsha hii Qur'an in portions kwa sababu Mtume asipate mzigo mwingi. Ilipokuja Lailatul Qadri ndo Qur'an ikamshukia Mtume katika usiku wa Lailatul Qadri. Qur'an akapewa Mtume usiku wa Lailatul Qadri. Ndio maana tunasoma katika Qur'an, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Qur'an ilitemka siku ya Ramadhani, mwezi wa Ramadhani, usiku wa Lailatul Qadr. Qur'an imeteremka mwezi wa Ramadhani, usiku wa Lailatul Qadr. Kwa sababu gani? Qur'an imeteremka siku ya Lailatul Qadri ndo ukawa ni usiku bora katika masiku yote. Kwa sababu gani ikaitwa the night of power? Kwa sababu gani ikafanywa ule usiku ukaupata kwa ibada ni kama umefanya ibada miezi 1000? Kwa sababu gani? Kwa sababu ni usiku ambao Qur'an, kitabu kizito, kimemteremkia Mtume. Leo Qur'an tunaichezea. Leo Qur'an hatutaki kuwafundisha watoto wetu. Leo Qur'an hatutaki kuizingatia. Leo Qur'an hatutaki kuihifadhi. Leo Qur'an tumeipuuza. Bali Mtume ateremshiwa Qur'an ule usiku ndo ukawa ni usiku bora katika masiku yote. Zile usiku bora ni usiku wa Lailatul Qadr.
Qur'an ikateremka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndo katika miezi yote mwezi ambao ni mtukufu umefadhilishwa ni shahru Ramadhan. Hizi zote hazikupewa fadhila bure bure, ni kwa sababu ya Qur'an. Qur'an ukaiweka ndiyo kitabu chako ambacho waifuata, ukaifuata mambo ambayo ya kuamrisha, ukakatazika na mambo ambayo Qur'an imekukataza. Wewe utastarehe hapa duniani, wewe utakuwa ni mtu wa furaha hapa duniani, wewe utakuwa mtu unayejulikana na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe utakuwa na mtu una qima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Qur'an. Lakini Qur'an tukaipuuza, tutakuwa na maisha ya dhiki hapa duniani. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Bas, atakayepuuza Qur'an, atakayepuuza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ashasema tutamjalia na maisha ya dhiki. We labda utakuwa na kila kitu hapa duniani, lakini una stress chungu nzima, maisha ya dhiki. Leo sisi twalia, maisha ni stress, maisha ni dhiki, mbona Allah hanifungulii maisha yangu, mbona mbona mbona. Suluhisho ni kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fafirru ila Allah. Suluhisho ni Qur'an, hakuna suluhisho nyingine. Tukataka maisha yetu yawe maisha ya raha, Allah atufungulie katika mambo yetu, suluhisho ni Qur'an. Ibadallah, tuko katika masiku matukufu. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man qama laylatal qadr imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama kwa ibada siku ya Lailatul Qadr akiwa na iman na Allah subhanahu wa ta'ala, kumwamini Allah, akiwa atarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atasemehewa madhambi yake yaliyotangulia. Ibadallah, twaingiliwa na masiku matukufu, masiku bora, masiku ambayo ndani yake kuna Lailatul Qadr. Misikitini kutaswaliwa salatu tahajjud. Sasa kama wewe Muislamu mwenye akili hutaki hii usiku ikupotee ya Lailatul Qadri, umejipangia nini kuhusu huu usiku? Umejipangia programu gani ya kuwa mimi salatu tahajjud zikianza nitaswali msikiti fulani? Leo alhamdulillah nchi yetu kuna holiday. Leo Friday, Saturday, Sunday, Monday, na imeafikiana na siku za 10 days za mwisho. Hii ni neema kubwa sana. Tuko katika holiday. Usiku utaswali zako tahajjud kwa makini, Uswali zako salatul fajri ukajipumzishe kwa makini, huna stress. Sasa tuitumie neema kama hii isitupite, neema isitupite. Jipangie salatu tahajjud, utaiswali wapi ikiwa wewe una akili, ama ikiwa wewe umepanga hizi siku uzipoteze kwa vile ni holiday kwa mambo za upuzi, basi utakuwa umeingia katika hasara. Kwa hivyo Muislamu jipangie, mimi salatu tahajjud nitaenda kuswali msikiti fulani, ili usiku wa Lailatul Qadri inipate mimi niko msikitini. Na usiotee otee, leo na swali kesho si swali. La, swali zote, swali masiku yote, ukaswali masiku yote, guarantee kuwa wewe umeipata Lailatul Qadri. Hata kama hujui Lailatul Qadri itakuwa lini, labda ilikuwa jana, leo, juzi, jana, ilikuwa lini Lailatul Qadri? Wewe madamu ushaswali, wewe toa shaka, toa shaka ya kuwa mimi Lailatul Qadri nimepata, sijui ni siku gani, lakini nimeipata. Kwa sababu gani nimeipata? Masiku yote nilikuwa msikitini nikiswali. Lazima tuitumie hii chance, lazima tuitumie hii chance. Ikiwa una dhiki zako, ikiwa una stress zako, ikiwa wataka Allah akufungulie katika kazi zako, ikiwa huna kazi wataka Allah akufungulie, ikiwa ni mwanafunzi wataka kufaulu katika masomo yako, tumia chance kama hii, especially wanafunzi ambao mko hapa mnaonisikiliza. Tujeni tuswalini salatu tahajjud. Sasa hii tuko katika holiday. Ukimaliza salatu tahajjud ni saa 9, saa 9 na robo, rudi zako nyumbani, shika studies zako usome, zitakuingia kwa makini. Kile ambacho wakisoma ni mathematics, ni physics, anything, zitakuingia kwa makini. Kwa sababu gani? Tena sasa hivi tuko katika mitihani. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu mwanzo umemweka Allah mbele, umekuja kuswali salatu tahajjud. Hapo umemweka Allah mbele. Kitu cha pili, the best time ya kustudy ni pale wakati karibu na alfajiri. Best time. Ukitaka kuhifadhi Quran, ukitaka kupanga njama yoyote, ukitaka siku yako utaka kuipeleka vipi, ukitaka Allah akutatulie shida zako, ukitaka kazi, ukitaka kitu chochote ambacho hapa duniani wewe waona ni mustahil kukipata, ni time karibu na alfajiri, thuluthul layli al-akhir. Hii ni nakwambia through experience. Hii nakwambia through experience. Jaribu, kisha utakuja kunipatia mkono. Jambo lolote walitaka katika hii dunia, jambo la khairi, amka usiku wa manane, thuluthul layli al-akhir, karibu na alfajiri, kwa saa, kwa nusu saa, kisha muombe Allah jambo lolote walitaka katika hii dunia, utaipata. Wataka kufaulu in your examinations, wataka riziki yako Allah akukunjulie, wataka dhiki zako Allah akuondolee, wataka deni zako zimekulemea juu ya kichwa Allah akusahilishie, wataka jambo lolote, tumia huu usiku. Na sasa hii tuko katika golden chance, tukaipoteza sisi tuko katika hasara, tukaipoteza sisi tuko katika hasara. Tusiipoteze. Sote tuna madhambi, tutaka kusamehewa madhambi yetu. Sote tuna mashida, sote tuna mambo twayataka katika hii dunia. Tuzitumie haya masiku. Yanzilu rabbuna tabaraka wa taala hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir.
Fayaqul man yad'uni faastajibu lah, man yas'alni fa'u'ti, man yastaghfir li fa'aghfir lah. Allah yuwashuka ule usiku thuluthul layli al-akhir, karibu na alfajiri, iwanadi, ni nani mwenye matatizo nimtatulie matatizo yake, ni nani mwenye shida nimsahilishie shida zake, ni nani mwenye madhambi nimsamehe madhambi zake, ni nani, ni nani, ni nani, ni nani. Sote tuna matatizo, sote tuna madhambi, sote tuna mambo twayahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sote twataka Allah atukunjulie katika riziki zetu. Tusiipoteze time kama usiku ambao usije kuswali tahajjud peke yako ukawa wewe wataka thawabu peke yako. Chukua watu wako wa nyumbani uje na wao. Ule usiku ule ni usiku wa ibada. Si baba wewe umetoka umekuja zako kuswali, watoto wako katika ma PlayStation usiku saa 8 za usiku. Ah, ni holiday, wacha wapumzike. Watoto wako kwenye masimu, wewe umekuja zako kuswali, wako kwenye masimu, washike mkono, njoo na wao, wafundishe msikiti, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zikifika hizi 10 days za mwisho alikuwa halali, na alikuwa halali peke yake mpaka wale watu wake anawaambia amkeni kwa ibada. Anawamsha ni wake zake ni watu, amkeni kwa ibada. Ilivyokuja katika hadith ya Aisha radhiyallahu anha fi sahihain, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashr shadda mizara wa ahya layla wa ayqadha ahla. Mtume ilikuwa ikifika masiku 10 ya mwisho alikuwa akijipinda kwa ibada. Shadda mizara, yani alikuwa akijipinda kwa ibada. Hapa shadda mizara imekuja maulama wa tafsiri mbili. Jambo la kwanza, aljiddu fil ibada, alikuwa akijipinda katika ibada, anaswali mpaka Aisha, Mtume alipokuwa akiswali, Aisha amwambia Mtume, wewe waswali hivi bwana, na wewe ni mtume, wewe ushasamehewa madhambi zako, wewe waswali hivyo. Angalia Mtume amwambia nini Aisha? Amwambia afala akuna abdan shakura, wewe hutaki mimi nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume alikuwa akiswali na yeye madhambi yake yamesamehewa. Mimi na wewe yatakiwa tuwe vipi? Mtume alikuwa akiswali mpaka miguu yanavimba kwa ibada, na yeye ni mtume. Mtume amwambia Aisha, wewe hutaki nisamehewe madhambi, wewe hutaki niwe mja mwenye kushukuru, afala akuna abdan shakura. Sasa mimi na wewe yatakiwa tuwe vipi? Kwa hivyo shadda mizara, aljiddu fil ibada. Tafsiri ya pili imekuja i'tizalu nisa, alikuwa akikaa mbali na wake zake, hawakaribii wake zake kwa sababu alikuwa ataka kuihisha ule usiku kwa ibada. Kisha wa aiqadha ahla, alikuwa akiamsha watu wake wa nyumbani, amkeni kwa ibada, hakuna kulala. Usione mimi mtume nitakuja kuwatetea siku ya Kiyama, la, kila mmoja atabeba mzigo wake hapa, na yeye ni mtume. Usione mimi nitaenda kuwatetea, kila mmoja watoto wangu amkeni. Msione mimi baba yenu nitakuja kuwatetea siku ya Kiyama. Wala taziru waziratun wizra ukhra, kila mmoja atabeba mzigo wake. Amkeni kwa ibada. Kwa hivyo mtume alikuwa akiuhisha huu usiku. Dua bora, Katika usiku ambao sahihi yatakiwa tuianze ziwe katika ndimi zetu kila wakati, kila wakati hizi dua yataka tuzisome. Dua bora katika usiku wa Lailatul Qadr kama ilivyokuja katika hadithi ya Aisha vile vile, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Aisha amuuliza Mtume, araaita in alimta ay laila Lailatul Qadri madha aqul? Aisha ummul mu'minin radhiyallahu anha amuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haya masiku 10 especially usiku wa Lailatul Qadri, dua gani wani advise niisome kila wakati? Mtume akamwambia Aisha, quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hii ndo dua bora kama ilivyokuja katika hadith, kama ilivyokuja katika sunna, kuisoma katika haya masiku, especially katika usiku wa Lailatul Qadr. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ewe Allah, wewe ni mwingi wa kusamehe, basi nisamehe madhambi yangu. Tuna matatizo, tunataka kusamehewa madhambi yetu, tunataka Allah atusahilishie mambo yetu, basi hizi siku zisitupite. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. ألا فصلوا وسلموا على من أمركم بالصلاة عليه حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي الله عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.